Wakulima wanapotarajia kuingia shambani mwaka huu, inatazamiwa serikali imejiandaa kupunguza gharama ya uzalishaji wa chakula.
Hii shughuli ya leo ni shughuli ya kuwafunza wale watu tunaita trainers of trainers.
Kulingana na Waziri wa Kilimo Mithika Linturi, wanapania kuwasajili wakulima kutoka maeneo yote humu nchini ili kupata data ya wakulima watakaonufaika na mbolea ya ruzuku. Usajili huu pia unadhamiria kutathmini maeneo ambayo zao fulani linaweza kunawiri.
Tuwe na idadi kamili inayojulikana ya wale wakulima wanataka usaidizi ama wakulima wale wanajishughulisha katika taifa letu kwa ukulima, aidha uwe ni ule ukulima wa miwa, uwe ni wa mahindi, uwe ni wa mchele, uwe ni wa majani chai, ni ng'ombe, ni mbuzi ama nini yeyote ile, chochote kile kinahusikana na mambo ya ukulima, ili tuweze kujipanga kama serikali kuwashughulikia na kupanga kikamilifu ni vipi zile requirements zetu za mambo ya chakula katika nchi yetu tunaweza kupanga ili tukitumia wakulima wale tulio nao tuweze kuzalisha chakula cha kutosha.
Haya yakijiri, machifu na maafisa wa serikali watakaoongoza shughuli ya usajili huo wameshauriwa kutekeleza wajibu wao kikamilifu bila mapendeleo. Ilani ikitolewa kwa afisa yeyote au chifu atakayepatikana akighushi shughuli hiyo kuwa serikali itamchukulia hatua za kisheria.
We must equip our farmers with information on why we are collecting their data, what that data is going to be used for, and also the assurance that it will be kept in the right way so that then it's not subject to abuse. I must also sound a warning to anyone hoping to turn this into a rent-seeking venture. We expect you to uphold and demonstrate the highest level of inclusivity, integrity, and fairness throughout the registration process. Registration is free and we will be decisive against dereliction of duty and indiscipline by any of our officers.
Usajili huu unaja wakati ambao Wizara ya Kilimo ilibaini kuwa usambazaji wa awamu ya kwanza ulikumbwa na matatizo mengi kufuatia ukosefu wa sajili ya wakulima. Zablon Macharia, Undugu TV.